Bwana, kumekuwepo na tetesi nyingi kuhusiana na baadhi ya nyota ambao wanatajwa kuhamia kwenye vilabu vingine. Sasa kwa upande wa klabu ya Yanga bwana, ni moja kati ya timu ambayo pengine ndio ambayo imeendelea kuzungumzwa kuhusiana na kuwahitaji baadhi ya nyota ama kuhusishwa na baadhi ya nyota ambao wanatajwa huenda kwenye dirisha dogo la usajili wakawa ndio maingizo ndani ya klabu hiyo. Sasa pengine jina la Allan Okello ni moja kati ya jina ambalo linatajwa kuliko majina ya wachezaji wengine wote kuhusiana na yeye kutua ndani ya klabu ya Yanga, lakini licha kuwa na yeye anazungumzwa pia kwamba huenda pia akatua ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini ni kama Yanga wanaongoza safari ya kumhitaji Allan Okello. Sasa taarifa pia ama tetesi pia ambayo tuko nayo kuhusiana na Allan Okello bwana, taarifa inaeleza kwamba tayari Yanga wameshakwisha kuzungumza na Allan Okello. Kinachosubiriwa ni Yanga kumalizana na Vipers, na tetesi zinaeleza kwamba klabu ya Yanga imefikiana makubaliano binafsi na nyota wa Uganda Allan Okello mwenye umri wa miaka 25. Okello amekubaliana na project ya Yanga, mshahara, sign on fee na yuko tayari kusaini mkataba wa miaka 2. Bana, upande wa mchezaji na Yanga mambo yako safi, kinachosubiriwa ni Yanga kumalizana na Vipers. Bwana Okello amebakiza mkataba wa miezi 6 na klabu yake, na Yanga wanatarajia kutoa ofa ya shilingi dola 100,000 ili kuvunja mkataba huo, na kama Vipers watakataa ofa hiyo, basi Yanga watamchukua bure mwishoni mwa msimu huu. Unaambiwa kazi imebaki kwa Vipers. Okello tayari anaitaka Yanga. Lakini pia wakati huo pia Allan Okello akizungumzwa ndani ya klabu ya Yanga kwamba tayari Yanga wameshakwisha kufanya naye makubaliano binafsi, lakini unaambiwa pia Al Ahly Benghazi ya huko Libya imetuma ofa kwa Vipers kwa ajili ya kumsajili kiungo huyo mshambuliaji wa Uganda Allan Okello Januari hii bwana, huku Yanga ameonyesha nia ya dhati ya kumsajili na wapo na mazungumzo mazuri baina yao na mchezaji, lakini bado Al Ahly Benghazi nao pia nao wametuma ofa kwa Vipers. Kwa hiyo tunasubiria pia kuona nani ambaye atafanikisha dili hili, lakini Allan Okello ni moja kati ya jina ambalo limeendelea kuzungumzwa ndani ya klabu ya Yanga. Lakini wakati huo huo Yanga imeingia rasmi kwenye mchakato wa kumsajili kiungo mshambuliaji hatari wa Al Hilal ya Sudani raia wa Mali Adama Coulibaly. Mkakati wa Hersi, rais wa Yanga engineer, anapambana usiku na mchana kukamilisha dili hili kufuatia mapendekezo la kocha mkuu Pedro Gonçalves. Bana, nguvu mpya Coulibaly anatajwa kuwa fundi wa soka ambaye atakuja kuongeza ubunifu na kasi kwenye safu ya ushambuliaji ya wananchi kuelekea mzunguko wa pili. Kwa hiyo Adama Coulibaly pia ni moja kati ya nyota ambao wanatajwa kutua ndani ya klabu ya Yanga. Lakini wakati huo huo pia klabu ya Yanga imeingia rasmi kwenye mbio za kumsajili kiungo chipukizi wa Muembe Makumbi Yakubu Saidi Muhamed maarufu kama Mo Saidi mwenye umri wa miaka 19 ambaye kwa sasa anaibuka kwa kasi na kuzua gumzo kubwa katika soko la usajili. Bana Mo Saidi amekuwa akiwindwa kwa muda na Simba Sports Club, lakini taarifa pia zinaeleza kuwa klabu hiyo imekuwa ikikwama kukamilisha dili hilo kutokana na tofauti ya kifedha kati yao Muembe Makumbi pamoja na mchezaji mwenyewe. Kwa mujibu wa vyanzo vya karibu na dili hilo, Yanga kupitia kwa mmoja wa vigogo wake aliyepo Zanzibar ameonyesha utayari wa kukizi ada ya uhamisho inayohitajika na Muembe Makumbi pamoja na kumpa Mo Saidi mshahara mkubwa unaofikia hadi mara tatu ya ule anaotaka kwa sasa. Hatua ya Yanga kuingia kwenye dili hilo imeongeza ushindani mkubwa sokoni, huku mustakabali wa Mo Saidi ukitarajiwa kufahamika katika siku chache zijazo kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa. Kwa hiyo hii ni vita pia kati ya Yanga na Simba juu ya kumtaka Yakubu Saidi Mohamed. Kwa hiyo pia hiyo ni moja kati ya tetesi ambayo ipo juu ya Usajili kuelekea kwenye dirisha hili dogo ambalo linatarajiwa kufunguliwa tarehe 1. Kwa hiyo hiyo pia ni moja kati ya tetesi ambayo nimeona ni kujuze, lakini ukiachana pia na tetesi hiyo bwana wa Yanga wameonyesha nia ya kutaka saini ya nyota kutoka pale DR Congo. Na tetesi yenyewe inaeleza kwamba klabu ya Yanga imemgeukia winga hatari wa timu ya taifa ya Congo Ibrahim Matobo Mubalu mwenye umri wa miaka 20 anayecheza katika klabu ambayo ndio bingwa mtetezi wa ligi kuu ya nchini humo FC Les Aigles. Bwana, mchezaji huyu alikuwa miongoni mwa wachezaji waliofanya vyema katika mashindano ya Chani mwaka huu na kupelekea kuitwa kufanya majaribio huko Ubelgiji, japo aliferi akarudi Kongo. Jina la Ibrahim Matobo limekabidhiwa kwa kocha mkuu wa Yanga ambaye alikuwa anahitaji winga asilia. Kocha Pedro atachagua mwenyewe kati ya Ibrahim Matobo ama Allan Okello. Kwa hiyo pia hiyo ni moja kati ya tetesi ambayo ipo. Lakini Alphonse Mabula naye pia ameingia kwenye njia za Yanga. Kijana Mabula, nyota wa Taifa Stars, amekuwa kivutio kwa wengi namna ambavyo amekuwa akifanya majukumu yake eneo la kati na kufanya kila kitu mpira unavyotaka na kuwafanya viongozi wa klabu ya Yanga kuanza kuifukuzia saini yake kwenye dirisha hili la mwezi wa kwanza. Mabula kwa sasa ni mchezaji wa Shamakhi ya huko Azerbaijan. Uongozi wa Yanga unaendelea kuangalia uwezo wake kwenye mchezo uliobaki dhidi ya Tunisia ili kujihakikishia na kuona namna gani wanaweza kukamilisha sajili hiyo. Wana iko hivyo pia juu ya tetesi za Alphonse Mabula. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa tetesi ambazo zipo kwenye dirisha dogo la usajili. Wana tetesi ni nyingi kweli kweli. Azam pia wameendelea kuhusishwa na baadhi ya nyota. Rahim Shomari ambaye anakipiga huko nchini Misri anatajwa kurejea nchini. Tunafahamu alikuwa ni mmoja kati ya nyota wa klabu ya KMC, naye pia anatajwa kutua ndani ya klabu ya Azam FC. Kwa hiyo si tu Yanga lakini Azam, Simba pia nao pia wako kwenye mawindo kuhakikisha kwamba wanaimarisha vikosi vyao. Sebo aliyekuwa beki wa klabu ya Pamba Jiji na tayari anaitumikia klabu ya Singida Black Stars kwenye michuano ya Mapinduzi. Lakini pia Abdulmalik beki kisiki wa klabu ya Mashujaa tayari ameshakwisha kumalizana na klabu ya Singida Black Stars na anaitumikia klabu yake ya Singida huko kwenye michuano ya Mapinduzi. Kwa hiyo wakati wengine wakihusishwa na tetesi tayari vilabu vingine vimeshakwisha kukamilisha baadhi ya nyota. Joseph Guede pia baada ya kuzungumzwa tayari naye pia anaitumikia klabu ya Singida Black Stars kwenye michuano ya Mapinduzi huko na tayari ameshakwisha kufunga goli moja kwenye michuano hiyo. Kwa hiyo wakati baadhi ya vilabu kama Simba na Yanga vikiendelea kuhusishwa na baadhi ya nyota tayari Singida Black Stars wao tayari baadhi ya nyota wameshaanza kutumika kwenye michuano ya Mapinduzi. Kwa hiyo tutaendelea kukujuza pia tetesi za usajili ama baadhi ya nyota ambao wanahitajika kwenye baadhi ya vilabu ambavyo vinaimarisha vikosi vyao kuelekea kwenye mashindano ya ligi. Tunafahamu kwa sasa ligi zimesimama kwa ajili ya kupisha.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.